Nam, asante sana Irene Mwakalinga kutoka huko Iringa. Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema kukosekana kwa uzalendo na uaminifu miongoni mwa wanasheria wa wizara hiyo kumesababisha Wizara ya Nishati na Madini kuingia katika mikataba mibovu inayotilia hasara taifa na kupiga marufuku taasisi zilizo chini ya wizara yake kuingia mikataba kabla ya kutoa taarifa kwa wizara.
Waziri Muhongo amesema kufuatia hali hiyo, watendaji wa wizara wamekuwa wakiingia katika mtego wa kusaini mikataba yenye masharti yanayoinyonya nchi, huku wanasheria wakiwa wanafahamu kinachoendelea. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka Dodoma.
Waziri huyo mwenye dhamana nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amesema hayo wakati akifungua mkutano wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo mjini Dodoma. Akifungua mkutano huo, Waziri Muhongo anasema wazi kabisa kitengo cha sheria ndio jinamizi linaloiangamiza wizara hiyo.
Kitengo kinachotupatia maisha magumu wizara hii ni kitengo cha sheria. Kwa hiyo kitengo cha sheria, katibu mkuu, naibu waziri na waziri wasipokuwa makini kusoma document zinazotoka huko, basi ni hatari kabisa. Hii ni kitu wako sijui na wote ni vijana, wengine wana masters, wana nini eh? Inakuwaje kweli unampatia kiongozi wako wa juu document na makosa, na ukiangalia makosa mengine hata ambao hatukusoma sheria unashangaa, unasemaje huyu ni mwanasheria gani anaandika hivi?
Akatoa mfano jinsi wanasheria wanavyofumbia macho mikataba mibovu.
Kwa mfano, tawapatia mfano ya Kikagati Murongo. Wanasheria wanasema, wanaandika, wanasema iwapo TANESCO haitanunua huo umeme ni lazima TANESCO ipigwe penalty. Full stop. Wanataka waziri usaini. Yaani huyo ni Mtanzania gani ajiulizi, je, TANESCO asipopewa umeme anayezalisha umeme naye apigwe penalty?
Waziri Muhongo akaendelea kuweka wazi baadhi ya mikataba ya baadhi ya miradi inayoinyonya nchi.
Hao wanasheria wanasema ile power generation kwenye mto Kagera itakuwa upande wa Uganda, na switch yard kule pa kupokelea kule kutakuwa Uganda. Halafu baada ya miaka 20 tutagawana hizo facilities.
Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu Wizara ya Nishati na Madini Profesa James Mdoe, yeye ameunga mkono uamuzi wa waziri, huku akitaja baadhi ya taasisi zinazohusishwa na mchezo huo.
Hasa kwa taasisi zetu, kwa mfano TANESCO, walikuwa kuna wakati wanaingia memorandum of understanding, wao walikuwa wanaingia moja kwa moja, wakishapeleka kwa mwanasheria mkuu akiveti, basi wao wanaingia. Lakini huo utaratibu ndio Mheshimiwa Waziri sasa ameutolea maelekezo kwamba sio utaratibu mzuri, kila wakati lazima wizara ihusishwe.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu, Dodoma.
Nam, asante sana Shabani Kwaka kutoka Dodoma. Mtazamaji, sasa tunakwenda kwake Stanley Ganzel, mwandishi wetu wa habari za uchumi na biashara, ambaye anakwenda kuzungumza na Dr. Ellen Otaru kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ambayo itajengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Cha muhimu sana ni kuangalia jinsi ambavyo itawezesha ukuaji wa uchumi kwa nchi kwa haraka. Stanley, kwako.
Naam, nashukuru sana Tesero.